Kutoka kwenye ukurasa rasmi kabisa wa Instagram wa CEO wa Lebe WCB Diamond Platnumz ameweza kushare taarifa njema kwa mashabiki zake, na hii ikiwa inahusiana na album. Lakini mbali na album ameamua kuja na zawadi nyingine ambayo mashabiki zake I hope mtakuwa mtafurahi kabisa kwa hichi ambacho anataka kukifanya Diamond Platnumz. Sasa ni muda kidogo tangu ambapo ameweza kutangaza kuhusiana na ujio wa album yake mpya ambayo anatarajia kuiachia mwaka huu, lakini kwa mujibu wa mambo yanavyoenda watu wanaanza kuona kabisa Diamond Platnumz huenda asiachie album kwa mwaka huu wa 2021 na badala yake album ikaja kupatikana pengine kwenye mwaka wa 2022. Hii ni kwa sababu gani? Tukiangalia mpaka hivi sasa muda umesha kwenda sana. Leo ni tarehe 28 tunaongea na tarehe 28, hapa zimebaki siku kadhaa tu, 29, 30 na 31 ili kuweza kumaliza huu mwaka wa 2021. Leo amekuja na taarifa hii hapa ambayo ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika "Damn, damn, 51 songs on my album folder." Akaweka na kiemoji cha kushangaa. "While all I needed was just 12 songs for the album. She, I really went hard on this." Alafu akaweka kidogo, kuna maneno fulani ambayo siwezi kuyasoma hapa. "I think I finna release an EP as a road to my 12 lakh songs album." Akamalizia na vimoji vya kama dunia hivi inazunguka na vitu kama hivyo. Sasa alichokiongea hapa Diamond kwa haraka haraka ni kwamba yani yeye amepata ngoma 51 ambazo tayari zipo kwa ajili ya albamu yake, lakini kiuhalisia ngoma ambazo alikuwa anazihitaji ni ngoma 12 tu ambazo zilitakiwa kuingia kwenye album. Sasa kitu ambacho amekisema ni kwamba ni kama mwaka huu amepambana sana, na kitu ambacho ameamua kukifanya pia ni kwamba ataachia EP kwanza wakati ambapo watu wanasubiria ama tunaelekea kuipokea albamu yake ambayo anatarajia kuitoa, ingawa hajasema ni siku gani na tarehe gani albamu hiyo itatoka, lakini nadhani EP itatangulia before album, kwa hiyo watu waendelee kusubiri. Nikusihi sana bana, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia embu drop your comment na uniambie kweli ulikuwa unatamani kumsikia Diamond Platnumz kwenye EP kwa mwaka huu 2021, ama kwa attention ambayo alikuwa ameshaitengeneza ya kuachia album na wewe unatamani tu itoke album badala ya EP. Oh, ndo hivi basi bana, tunajua yeye mwenyewe pengine ana mipango yake mengine, kwa hivyo tusimpangie sana na ubaki kuwa kama shabiki, tuendelee kuenjoy mziki mzuri. Mimi naitwa Merado. Big shout out kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.